Madam Keke. Oh. Mungu atakusaidia. Akusaidie Mungu.
Niambie udugu wangu, mbona kinyonge sana leo?
Udugu wangu, na taarifa mpya. Babangu kanifanyia uhamisho niondoke kwenye shule hii. Inamaanisha sitakuona tena udugu wangu.
Huyu ni wewe unaniambia hapa au ni mimi? Basi sikuelewi udugu wangu. Kafanya nini?
Eti baba kanifanyia uhamisho ghafla. Ananiambia eti mimi niondoke kwenye shule hii. Mauzauza amezidi. Eti ananipeleka mbali, afu kijijini.
Na wewe umekubali?
Sasa unajua babangu alipokuwa mkali.
Sasa umekubalije kirahisi rahisi mwanangu? Wewe umekubali kwa haraka haraka tu ndugu wangu. Kwa nini umekubali vitu kama hivyo eh? Kwa nini umekubali kirahisi rahisi?
Ndugu wangu mimi sitaki kwenda kule, lakini babangu sasa alipokuwa mkali na zile bakola zake anapochapa.
Sawa, sawa. Kama vipi basi mimi nina mchongo mmoja. Wewe unaonaje kama vipi kwenu usiende na mimi kwetu nisiende tutoroke. Tuondoke huko tukaishi mbali.
Wewe usinichome.
Eh?
Babangu alikuwa kama mwanajeshi.
Basi kama vipi mwambie basi ongea na babako vizuri ili atuhamishe shule yote na mimi nifanyie uhamisho. Mimi mzako mimi hata nyumbani siendi hata kuchukua hata begi moja, twende tukahamie huko huko.
Naona unanichanganya wenzako. Mimi yote naumia. Na kuachaje ndugu wangu.
Sasa ukiondoka unajua mimi nitaishi na nani hapa shule eh?
Mimi siwezi kuishi bila wewe ndugu wangu. Siwezi.
Kwa serious basi unaondoka unanitania maana pia mimi sikuelewi unajua Salumu.
Haki ya Mungu. Mimi sina utani na wewe. Mimi sina utani na wewe. Haki ya Mungu na hapa. Wewe fanya uhamisho.
Kwani sawa sawa sawa. Usilie sasa kile mimi unaniliza nikilia hapa ndani hata mbembeza mwenzio. Wewe unajua mimi nikiliaga.
Basi na nyamaza, na nyamaza.
Ah, nyamaza mwana, nyamaza, nyamaza. Ah, nisikilize sasa. Nisikilize basi.
Ndio ndugu wangu. Nakusikiliza ndugu wangu. Nakusikiliza.
Sasa unahamia shule gani?
Sijui iko kijijini huko, hamna hata wachumba. Hamna hata wachumba. Hamna wachumba. Ndugu wangu. Ndugu wangu. Naondoka mimi. Acha. Nimeita imizi shule yetu jamani.
Basi. Basi. Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Na
Basi twende na mimi hapo kwa babako, labda atarudisha hata mawazo mimi akakuacha.
We, utanichoma, sitaki.
Akupige basi kabisa tuondoke, tuondoke wote.
Atanipiga, sitaki. We mwambie babako naye basi akuhamishe aje shule huku kwenda kuhamia mimi. Mwambie akuhamishe. Mimi naondoka ndugu wangu. Nipe hata kitu cha thamani basi, hata hiyo saa yako ulovaa. Basi nipe hata kitu cha thamani nitakachokukumbuka udugu wangu. Nitamisi unyo wako unaponyoaga. Maani yako. Ndo nanipa saa.
Ya gold eh. Sambona nzuri. Udugu wangu unanipenda. Udugu wangu. Hapa mimi ndo kupata begi darasani, niondoke zangu. Kwa ndo shule basi tena. Goodbye. Saluti.
Kinyonge sana.
Udugu wangu mimi.
Mwanangu mwenyewe mwe. Mimi nitakukumbuka tatokiwa mbali mwanangu. Wewe mdugu wangu, unajua tutakumbukana na kokote tutakutana tu. Sitokusahau.
Oya MK mzee wa Totos handsome boy.
Mbona kinyonge familia?
Udugu wangu ndo anaondoka hivi, yaani hatutomuona tena hapa shule.
Ah, uchawi nini tena?
Mzee wake kamfanyia uhamisho yani haraka haraka bila mwenyewe kufahamu chochote kile. Yaani ghafla tu anaambiwa anatakiwa aondoke na kashachukuliwa uhamisho. Wewe nadhani mimi bila yeye hapa mimi nitaishije hapa eh? Dharau kinyonge wanangu, kinyonge, kinyonge.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Bro Sahil, nakumbuka kuna siku uliniambia kama unamfahamu alimwekea sumu Ibtisamu. Sasa leo nataka uniambie huyo mtu ni nani?
Unaikumbuka ile siku ambayo Ibtisamu ndo alikunywa sumu?
Ya, naikumbuka.
Sawa. Unakumbuka ile juisi ambayo ilikuwa na sumu? Kabla yeye kuinywa, before alikuwa anakunywa nani na nani?
Alikuwa anakunywa yeye na wewe tu.
Okay. Wakati tunakunywa ile juisi pale, nani alifika pale?
Nilifika mimi na Salumu. Na Shamsa. Shamsa naye alifika pale.
Okay. Hivi unakumbuka Shamsa alikuwa kwenye hali gani wakati anafika pale sisi tunakunywa juisi?
Shamsa alikuwa analia.
Shamsa ni msichana ambaye alikuwa ananipenda sana. Alinipenda sana Shamsa.
Ila tu mimi sikuwa tayari. Sikuwa tayari kwa sababu kwenye maisha yangu nilitokea kumpenda sana Ibtisam, na sikuweza kuwa tayari kumsaliti kwa namna yoyote ile. Wivu wa kimapenzi ndio uliomfanya Shemsa amwekee sumu Ibtisam. Kwa hiyo nimegundua hilo na sio muda mrefu atachukuliwa hatua.
Sasa bro Sahil, wewe unafahamu kumbe kila kitu tangu hapo nyuma. Na unajua kumbe alimwekea sumu Ibtisam ni nani. Kwa nini usiende kutoa ushahidi ili achukuliwe hatua?
Kila kitu ni wakati. Wakati ulikuwa bado, kwa sababu sio rahisi kutoa ushahidi wa kesi kubwa kama hii kama hauna huo ushahidi wenyewe uliokamilika. Lakini hivi sasa nimegundua kupitia lile box la juice limeonekana lina fingerprint za Shemsa. Kwa hiyo Shemsa aliweza kulishika lile box. Sasa fingerprint zake zinafikaje kwenye lile box wakati halihusiani kabisa na yeye? Mimi nilienda kununua dukani ile juice, tulikunywa mimi na Ibtisam. Why ilionekana lina fingerprint za kwake? Ina maana alilishika lile box akafungua na akaweza kuweka sumu mle ndani.
Yu.
Kwa hiyo suni tu atatoa mikononi na hatua itachukuliwa.
Shemsa, upo chini ya ulinzi kwa kesi ya mauaji ya Ibtisam.
Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bananga, mwenzenu amenirudia, nyumba nirojenga.
Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanafunzi wote na walimu. Tunafanya kazi kwa ushirikiano na upendo. Mpaka sasa shule yetu inashika nafasi ya kwanza kwenye taaluma. Wanafunzi wenzio wamelizia pendekezo la wewe kuwa head boy wa hii shule, na imani wameona upambanaji wako uliofanya ukaleta ushindi kwenye hii shule. Naomba nikupe dakika moja angalau uzungumze chochote. Karibu sana.
Kuna wengi siwaoni hapa. Kuna wengi sana ninaowapenda hapa siwaoni. Bila shaka hata ninyi pia mliwapenda sana. Safina, Kendi, Ibtisam, wengi siwaoni. Lakini haya ndo matokeo ya vita. Matokeo ya vita ndio haya. Kuna wakati yanagharimu damu, yanagharimu maisha, yanagharimu maisha kabisa ya watu. Tunasherehekea uhuru ambao kuna watu kwa mapambano haya walipoteza maisha yao kabisa kabisa, amepotea. Leo sisi ndo tunafurahia ushindi. Tufurahie, tumshukuru Mungu, tujipongeze kwa ushindi huu ambao tumeupata leo hii. Thank you. Thank you.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa?
Sina kitu kweli, kama ile sungura ya DC.
Head boy, naomba nichukulie bakuli.
Na najikojolea mtaona.
Nilikuwa nimeagizwa baada ya kupita hapa na nyie ndo nimemiona huko.
Kama bodi ya ligi ya okay. Bodi ya ligi twende.
Watu washenzi.
Unapiga behind the scene. Unaogopa sana. Behind the scene. Unaona bwana?
Hii nataka sauti kaka.
Mwanangu sana huyu. Unajua mkishakuwa washikaji.
Mpaka sasa hivi hapa haonyesha dalili. Yaani hapo unaonyesha dalili ya kupumua, upumui yani.
Mtoto wake na mtoto wangu majina yanaendana endana. Jeris, Jeris.
Sapna ki.
Eh?
Ina na ziko katikati zipipi sapna ki. Ip sap sapna ki.
Jamani, hichi kijasho ujue kizuri hichi sana.
Sawa sawa.
Yashavuruga tayari mtu kafa hapa uelewe humu ndani. Watu jamaa jasho linamtoka sasa.
Haya.
Kwanza kuwa busy alafu muone akiingia.
Bye. Namba 2. Action.
Okay, turudie.
Bye. Madam, namba 9. Namba 9. Action.
Aha. Aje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 . Onondio. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola lo lo lo, ola la la.
Habari ya wakati huu mpenzi na mtazamaji, nitumie muda huu kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wapenzi, mashabiki na wafuatiliaji wote wa Nyota Njema series. Tamthilia yetu ya Nyota Njema tulikuwa nawe kuanzia episodi ya kwanza mpaka leo tunaenda kuhitimisha episodi ya mwisho kabisa. Nikushukuru sana na niseme natoa shukrani zangu kwa sapoti kubwa ambayo mmenipatia mashabiki na wapenzi na wafuatiliaji wote wa Nyota Njema. Sina cha kuwalipa zaidi ya kusema Mungu awalipe, na mimi naahidi kutowaangusha. Nitaendelea kuleta kazi nzuri zinazozidi uzuri kuliko hii Nyota Njema. Kuisha kwa tamthilia ya Nyota Njema ndio mwanzo wa tamthilia yetu mpya kabisa inajulikana kwa jina la Lamination. Na nikuahidi tu kwamba Lamination ni zaidi ya mara tatu ya testa uliyoipata kwenye Nyota Njema.
Yani hautajutia. Lakini pia nikuahidi kwamba lamination utaweza kutazama ukiwa na mtoto wako na baba yako na mama yako mkwe na shangazi yako na yeyote yule. Yaani usione aibu kukaa sebleni kuangalia lamination na familia yako, kwa sababu hakuna tukio lolote ambalo litakuja litafanya ushindwe kuitazama ukiwa na familia. Lakini pia nitumie huu muda kuwaambia mashabiki kwamba wasanii wote ambao tulikuwa nao kwenye Nyota Njema utawaona kwenye lamination. Utofauti tu kwamba kuna wengine utawaona mwanzoni, kuna wengine hadithi yao inaanza kuanzia episodi za mbele kidogo, lakini wote utawaona. Yani ile radha haitapotea bali itaongezeka, kwa sababu kuna mastaa pia wengine wapya tumejaribu kuwaongeza kwenye hiyo lamination. Nyota Njema ni moja ya series ambayo kwa upande wangu imeenda kunitengenezea jina kubwa na imenitengenezea ukaribu kati yangu mimi na mashabiki zangu. Naamini pia kupitia ninyi mashabiki na wapenzi na wafuatiliaji wa series zangu, hii lamination itanipeleka mbali zaidi kuliko hapa ambapo nimefikia hivi sasa. Kwa haya machache ambayo nimeyazungumza, nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa serikali yetu ya Tanzania kwa kutuunga mkono na kutupatia ushirikiano mkubwa, na sisi kama vijana na Watanzania tunaendeleza gurudumu hili katika kulijenga taifa. Tunaamini kupitia vipaji vyetu tutaenda kutengeneza ajira kupitia sisi na vijana wengine na Watanzania wengine. Hii ni katika kuunga juhudi za serikali za kuongeza ajira na kuongeza pato la taifa kwa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu. Niseme tu kwamba sina cha kujutia na sina cha kujisifia sana zaidi ya kumsifia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo amefanya leo nimekuwa hapa. Yeye ndo amenikutanisha na ninyi mashabiki na wapenzi na wote ambao walijitoa kimasomaso kunisapoti. Walitoa nyumba zao, walitoa magari yao, walitoa ofisi zao, maeneo mengine ambayo tuliyatumia kama shule na sehemu nyingine zote. Wote hao Mungu atawatazama kwa jicho la huruma, kwa jicho la kuwanyanyua, kuwafikisha na kwenda kuwakamilishia kile ambacho kilipungua kwa upande wenu. Niseme asante, shukrani sana. Tujiandae na lamination tarehe 24 mwezi wa 5 2026. Episodi ya kwanza inakuwa iko on air pale siku ya Jumapili. Usicheze mbali, lamination. Ukifuatilia lamination, ukitazama lamination halafu hujapenda, nimeahidi kwamba nidai bando lako utakalolitumia. Nitakurudishia mara 10. Bando lako utakalolitumia kuitazama lamination, nitakurudishia mara 10 yake kama hujaipenda. Haijalishi wewe ni mtoto, wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni yeyote yule, lakini kwa namna ilivyoandikwa na ilivyoandaliwa lazima utaipenda. Thank you. Asante sana. Nyota njema, bye bye.
Aha. Aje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 . Ndio. Ah, oh, la la la, oh, la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu acha uadui.